Gachagua anakufa na watu wake.
That's good though.
Anasema watu wa mlima.
Mtu asituambie mlima, sisi watu wa mlima. Sisi ni watu wa wapi?
Alisema. Si aweke hiyo ahadi.
Wewe ni mtoto ya Mau Mau, hapana nunua uoga.
Tukae ngumu. Tukae ngumu.
Hapana tishiwa na mwanaume mwenzako.
Bado, bado, bado. Bado, bado.
Hiyo haihitaji pesa. Haihitaji World Bank.
Get to know each other.
Haihitaji IMF, ni yeye mwenyewe.
Hapo ni
Sasa Kasongo, kuna hii kitu inaitwa propaganda. Sijajua maana yake, lakini I hope wewe unajua maana yake. Unaweza tueleze ndio tuendelee.
Propaganda ni What? Kazi ya wale watu ambao wanatembeza uongo na kudanganya watu.
Allah! Allah!
Uko serious Kasongo?
Kabisa.
Rudia ndio kila mtu ajue maana ya propaganda ni nini.
Watu ambao wanatembeza uongo na kudanganya watu.
What is the matter with you? No, it's right. What are the problems?
Sasa tuelezee ni kwa nini umekuja huko mlima?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu kuna kazi nilipatiwa na wananchi wa Kenya. Na nitatembea hii mlima mpaka mtaniuliza, kwani huna mahali pengine pa kwenda?
Na bado. Bado, bado, bado. Bado, bado. Shanzi sana.
Gachagua, mbona hampendi Kasongo kwa mlima na amekuja tu kwa njia nzuri?
Rais ni mtu iko na madharau na kiburi.
Why is that? Why?
Mbona usema ako na kiburi na madharau?
Sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi.
Allah! Allah!
Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo.
Kwani wanapewa pesa ngapi?
From 20 to 30,000.
Enda mbali sana wewe, mjinga sana.
Kwa hivyo wewe rais, panga pesa sawa sawa.
What?
Uletee sisi. Kwa sababu hata tulikuchagua bila kutoa chochote.
Kasongo, umeona sasa wamekugundua tu unapewa watu pesa ndio wasikize uongo yako.
Huyo mtu sijui anakaa namna gani.
What are you saying?
Na sijui kichwa yake ni mzuri.
What are you saying?
Ama iko kombo kiasi gani.
Na mimi naona sasa watu wa mlima inabidi sasa mkae ngumu.
Tukae ngumu. Hey! Tukae ngumu.
Usiniulize.
Pastor Nganga hawezi kosa kwa hao watu wa kupewa 3,000 ndio wasikize uongo.
Wewe mjinga.
Usinitusi mimi mjinga, nitakukongoa.
Ishi ni tukutane na wewe uone nitakupiga ngwara.
What? What did you say?
Nitakupiga ngwara.
Sasa wewe Pastor Nganga, nani alikutrain ndio ujue kupiga watu mangware?
Mimi nimetrainiwa na Mungu. Nitoke kwa mkokoteni uniulie hapa.
What are you saying?
Ai. Hao wenyewe wameshindwa kunimaliza na wewe.
What is he saying?
Wanakaaga chini wanapanga, mwisho wanakulana wenyewe.
Sasa Pastor Nganga, kando na hiyo, kitu gani ingine unajua sana?
Unajua naweza kuandika majina yao. Naandika majina, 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 majina. Na pasua natupa kwa moto. Kesho yake anaona kwa gazeti wameanza kukorofishana wenyewe.
Sasa Kasongo, kitu gani ilikuwa kubwa sana ikafanya ukaimpeach Gachagua?
Na wauliza nyinyi.
What?
Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja? Sitima siku moja.
Continue.
Program ya UHC one day.
Abeg, abeg, abeg.
What? For 2 years he never stepped in any station.
Na tuache uongo.
Wacha nimalize. Wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali. Sawa, mimi nikamueleza my brother.
What?
You know? Manifesto tumeandika housing. Manifesto tumeandika universal health coverage. Manifesto tumeandika tutasort out mambo ya walimu. Manifesto tumeandika, na manifesto si gazeti.
Hey! Oh my God.
Na tuache uongo.
Just wait, manifesto si gazeti. Nikamwambia, we made a commitment to the people of Kenya.
Eh? Continue.
On housing, on universal health coverage, On making sure that we have a proper CBC model.
What?
Sasa kama huwezi kutetea, kama huwezi, na wewe nimekupatia mamlaka, hakuna kitu tumepitisha kwa cabinet ambayo haijaenda kwa ofisi ya deputy president kama chairman wa committee za cabinet. How are we going to run this government? So nikamwambia hii haiwezekani, na kama ni kuwa one term ni sawa,
God have mercy upon us.
hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Nasikia my friends?